Nikalala pale, gari likaja. Yule baba alikuwa kijana, akafika pale akapaki. Akaniita, "Eh dada, nyanyuka." Ninalia sasa. Akaniambia una shida gani? Ikabidi nimuelezee mimi kwa kweli maisha yananishinda. Wala niamua tu kwa sababu hata kama ningeenda wapi, ndugu zangu wote hawanitaki.
Okay.
Kila ninapofika ndugu zangu hawanitaki. Tena mambo yanayoinuka ni mambo magumu sana.
Ah.
Sasa mimi nimechoka kuishi. Naona tu hata huyu mtoto sina pa kumwachia.
Mm.
Bora tu nifanyeje? Nife naye.
Okay.
Akaniambia hapana, usifanye hivyo, Mungu anakupenda. Kaambia sasa kama ananipenda mbona mimi ninamwabudu sasa na miaka miwili nimeokoka, lakini mambo yanayokuja ni haya.
Aha.
Nasema la ndugu yangu, naomba uende nyumbani. Akanitia moyo pale, kaondoka nikaenda nyumbani.
Mm.
Lakini mambo yakazidi kuwa magumu sana.
Okay.
Nakumbuka siku moja mama yangu alikuwa basi, nakumbuka siku moja mama alibuka akawa ananiambia hivi, naomba muende kijijini.
Mm. Yeah.
Nikamwambia naenda kijijini ufanyaje mama? Huko kumbuka baba naye hanitaki.
Sawa.
Naenda kufanyako nini mama? Akaniambia mimi siwezi kuishi na wewe huko mjini.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi natamani nikaishi kwa mchungaji. Mama hataki. Akamwambia sasa niende tu kwa nabii nikaishi. Akasema mimi sitaki. Nipange chumba hataki.
Mm.
Kwa hiyo sasa ilipofika hatua kabisa nikakata tamaa kuishi kwa na ndugu.
Yeah.
Nikawa nimerudi sehemu moja Igombe. Kawa chinga tu pale samaki, maisha na yenyewe ni magumu magumu magumu, kupata hela ni ngumu. Kweli nilipambana wakati fulani. Sasa tukawa kuna binti akaonekana akasema kwamba kuna samaki zinapatikana Ukerewe nyingi. Kawa nimetoka kaenda. Nimeshaacha na wokovu sasa.
Yeah.
Nimekuwa tu mpagani. Maisha yangu yamekuwa magumu. Hivi huwezi amini mpaka watu walijua maisha yangu wakasema huyu nimeathirika.
Mhm.
Wanasema huyu dada ameathirika, amefiwa na mume wake, mume wake alishakufa. Maana hapa nilipo hapa unavyoniona mimi sasa hivi ni munene.
Ndio.
Nilivyokuwa nilikuwa nimekonda.
Ah, ulipungua sana.
Ukiniona utanihurumia. Basi tukawa tunaishi maisha hayo, maisha hayo. Basi nilivyoenda Ukerewe, Mungu alisema na mchungaji mmoja, akawa ananifuatilia yule baba, akaniambia wewe mbona Mungu anisumbua?
Mm. Mm.
Wewe ni mtumishi wa Mungu. Basi nikawa nikasema ngoja nijaribu.
Mhm. Yeah.
Hiyo kanisa ilikuwa nani ni PAG.
Mm.
Nikawa nimeokoka pale. Basi nikaokoka pale, lakini mambo yangu yalikuwa bado magumu pia, sikufunguliwa chochote.
Yeah.
Niliabudu kule miaka ya kutosha, kama ilikuwa kama miaka tuseme kama miaka 5 hivi niko kwenye wokovu.
Sawa.
Basi tukaendelea tu kulingana na maisha ya mtoto na ya mtu, lakini babangu kweli alikuwa hataki hata msamaha.
Ah, mzee.
Mzee hataki kabisa kunisamehe.
Mhm.
Kuna wakati sasa mume wangu akasema ndiye alinioa, niliolewa sasa nikaolewa na mwanaume.
Mm. Okay.
Hivyo akaniambia tuhamie mjini. Nilipokuja mjini nikaa pale hapa nikafika maeneo ya Nyasaka. Kasali sali huko, basi nikawa na meza pale hapo Kiloleli.
Yeah.
Wakati huo nakumbuka mtumishi huyu ndo wamefungua huduma.
Sawa.
Wakaja kuhubiri mule, walivyohubiri mle nikaipenda huduma yao.
Yeah.
Nikawa nakuja hapa siku za Jumatano wakati fulani, kaona hapa nihamie tu. Lakini sasa nikawa nimekuja kumsimulia mambo yangu mchungaji.
Mm.
Nilivyomsimulia shida zangu zote, basi akaniambia basi tuombe, hakuna jambo ambalo linafanyaje linashindikana kwa Mungu.
Ndio. Mm.
Ndio nilianza kuona furaha ya wokovu.
Sawa.
Yaani ilifika hatua sasa mchungaji akabeba maisha yangu mimi.
Mm.
Akaibeba, akabeba maisha yangu yote na ziki zangu zote.
Mm.
Nakumbuka siku moja aliniambia tufunge maombi ya siku 14.
Ndio.
Kumbuke hapo bado ninaishi na niko peke yangu. Watoto wangu wote wako wanaishi na mganga na wanasoma na mganga.
Sawa. Mhm.
Basi nilivyokuwa nimekaa pale tukafunga maombi ya siku 14. Nilipofunga maombi ya siku 14 ikabidi
Mm.
niombe, akanifundisha, akaniambia kwamba tunataka tuombe juu ya ukoo. Tuangalie magano yapi ambayo yanatesa. Namshukuru Mungu tulivyofunga yale maombi, kwa kweli Mungu alinisaidia.
Mm.
Mungu akafunua asili ya ukoo wangu.
Ndio.
Akafunua mambo yote hata mume wangu ambayo alikuwa anayafanya juu yangu.
Mm.
Basi nikaonyeshwa asili ya familia na mizimu inayotumika, mizimu yote ya uganga na kila kitu. Sasa Basi nilivyokuwa naona napambana, baba yangu akawa yuko kwenye hali ya kuzingirwa. Nikaona ukoo wote wa kwetu umezunguka, umezunguka, umemzunguka baba, mama, maana baba alikuwa mzaliwa wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo nikaona ukoo wangu wote umezunguka pale nyumbani. Ulipokuwa umezunguka pale nyumbani, baba sasa akawa yuko kwenye nyumba kubwa sana.
Mm.
Lakini ndani ya nyumba kulikuwa na shimo kubwa kubwa kabisa, yani shimo ni kubwa mno. Lakini ndani ya shimo mle kulikuwa na nyoka mkubwa sana.
Sawa.
Nyoka mkubwa sana. Wakati baba watu wamezunguka wote, sasa nikawepo na mimi nimesimama, sikukaa mimi. Sasa nikawa namuona baba alivyokuwa anahangaika na yule nyoka. Sasa yule nyoka akawa ametoka ndani, akawa anazunguka ile nyumba, watu wote wanamwabudu.
Mm.
Mimi nimesimama tu. Lakini baba akawa anahangaika kama anataka kumuua. Akasema mimi siwezi kumuua. Nikamwambia baba, mimi huyu nyoka naweza nikamuua.
Mm.
Akaniambia huwezi kumuua. Nikamwambia mimi niachie huyo nyoka, naweza nikamuua.
Ndio.
Basi yule nyoka nikawa nimemuua mimi mwenyewe.
Okay.
Sasa nilivyomuua, pia hata ukoo wake sasa hawakufurahia.
Mm.
Hawakufurahia kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimetoka kwenye njuzi, nikaja nikamwambia mchungaji. Basi akaniambia tumshukuru Mungu tuombe.
Yeah.
Lakini haikupita siku, baba yangu alinipigia simu.
Mhm.
Akaniambia njoo. Tukaenda, nikaenda nyumbani kule.
Yeah.
Nilipofika nilishangaa sana.
Sawa.
Nikakuta amani ya kutosha. Lakini pia kabla ya kwamba baba hajanipigia simu hata hajanikubali, kuna wakati mimi nilienda kuomba msamaha.
Mm. Mm.
Baba akaniambia hivi, nataka nikusamee, niletee 150,000.
Mm. Sawa.
Kaja kumsimulia mtumishi, akaniambia msamaha wa hela haupo.
Sawa.
Hiyo ni bosheni.
Mm.
Basi nikamwelewa. Basi mimi nikabidi nimuombe Mungu, ndio ikaja kutokea sasa nimeitwa.
Ah, sawa.
Akaniambia mimi mwanangu, kuanzia sasa naomba na namba zako na kila kitu kikawa kinaenda sawa.
Okay.
Kwa hiyo nikamwona Mungu anatembea na mimi.
Tuelezee basi yale matukio ambayo ulivyokuwa umeokoka, namna ambavyo ulikuwa unapambana na hawa washirikina wachawi. Kwa mfano ulikuwa unaeleza kuna nyumba pale ambayo, hebu tuelezee pale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi wakati nilipokoka sasa, nilivyomuona Mungu akifanya mambo makubwa sana katika maisha yangu, niliona pale pia, kwa sababu mimi niliokoka sijajenga.
Mm. Yeah.
Wakati fulani nilihamia, kuna nyumba fulani nikapewa na mtu, nikaambiwa nikakae kama kulinda.
Yeah.
Lakini pia ile nyumba ikaonekana ilikuwa na siku nyingi haijakaliwa na watu. Basi nilipofika pale nilipata taarifa nyingi, hata kulikuwepo na mchungaji mmoja alinifuata akaniambia, mama umeokoka? Akaniambia, nikamwambia yeye nimeokoka. Kwa hiyo nyumba ukae hapa utegemee kujilinda sana. Nikamwambia kwani kuna nini?
Mhm.
Akaniambia hapa hii nyumba haikaliwi na watu, kuna watu wengi wanapewa lakini wanashindwa kukaa mahali hapa.
Yeah. Sawa. Mm.
Nikamwambia kwamba mimi ni Mungu niliye naye, ni Mungu mwenye nguvu sana.
Ndio.
Nampenda, ananipigania kila mahali, siwezi nikakimbia.
Mm.
Akaniambia kama hivyo basi Mungu akusaidie. Tukaomba naye yule mchungaji siku ya kwanza.
Yeah.
Siku ya nikaishi, sikuona chochote kama wiki moja, wiki mbili.
Mm.
Siku ya wiki ya pili nakumbuka nilikuwa kwenye maombi ya siku tatu.
Mm.
Basi siku hiyo ilikuwa ni usiku nimelala, lakini niliona maono ya kushangaza sana.
Mm. Sawa.
Maana yake nilivyolala ilikuwa kama saa 11.
Mm.
Nikawa nimeonyeshwa ile nyumba ninayoishi ambayo ilisimuliwa ni nyumba ya ajabu, haikaliwi na watu. Kulikuwa yamkini kulikuwa na madhabahu, sikujua.
Mm.
Basi nikawa nimeonyeshwa ile nyumba ya kwamba sio nyumba, ninaishi kwenye mwembe mkubwa sana.
Mhm.
Ulikuwa ni mwembe wa kutisha na vyumba vyake vyote ambavyo vilikuwemo, nikaonyeshwa. Basi nikawa ninazunguka naangalia, lakini chumba kimoja niliogopa kufika, maana kile chumba kilikuwa kinatisha.
Kilikuwaje?
Kilikuwa ni chumba kipana sana, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kama kulikuwa na vitu ambavyo vya kutisha.
Mm.
Sasa wakati naviangalia nikawa nawaza huku wanakaa watu, kinaonekana kama kuna watu wanaokokaa.
Mm. Sawa.
Kile chumba kinakaliwa na watu, lakini huwezi jua kwamba kunakaliwa na watu. Lakini ndo nyumba ninayoishi ambayo ninaishi mimi, niko mwenyewe Na watoto wangu, nilikuwa na watoto wangu wawili kipindi hicho, wengine walikuwa shuleni.
Sawa. Uko mwenyewe na familia yako. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na binti fulani mwingine ambaye nilikuwa naishi naye. Basi nikawa nimetoka basi naishangaa nyumba ile naikagua kagua, naikagua kagua, wakati nataka kama namaliza kukagua na nitokeze mlango wa kutokea nje. Wakati natoka hivi nikakutana na mtoto akatupwa mbele yangu.
Mm.
Yule mtoto alikuwa kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili.
Mm.
Kwa hiyo yule mtoto alikuwa na alama kama anaongezwa, alikuwa na bandage fulani amepaluliwa maji na nili kichwa mahali kama anaongezewa maji au damu.
Mm. Sawa.
Basi yule mtoto alikuwa amechoka sana, ikabidi nimuombee yule mtoto.
Sawa.
Moyo tu kanisukuma kwamba nimuombee yule mtoto. Wakati nainama kumuombea, kumbe ilikuwa ni kuna jambo mle kwa mtoto, akatukia mtu mchawi ambaye alikuwa mle wewe, yani yule mtoto akageuka akawa ni mtu mwanamke amejifunga nguo nyeusi, alafu alikuwa na kitu fulani kama kisonzo fulani, kulikuwa na maji humo.
Mm. Sawa. Akatokea. Aha. Sawa. Sawa. Mm.
Basi wakati huo mimi sasa tukaanza kupambana naye, akaanza kunishambulia kichawi na mimi nikaanza kumshambulia kichawi.
Mm.
Wakati naomba nakemea naye anatupa, ni kweli kabisa, ambapo tunaona labda kwenye mapicha fulani wanatengeneza vitu wanatupa, na mimi niliviona siku hiyo live.
Yeah. Sawa. Sawa.
Yaani mtu anatengeneza kitu kinakuja kama moto kinaachiwa, na tulikuwa live hivi tumesogeleana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasukuma maombi na yeye anasukuma nguvu zake.
Okay. Sawa.
Kwa wakati fulani nikawa nimemshinda.
Mm.
Sasa nilipomshinda akabadilika akawa nyoka.
Mhm.
Lakini kipindi hicho watoto wangu walikuwa wamepangwa karibu na ule mlango ambao nilikuwa tunafanya mashambulizi na ule mchawi.
Yeah.
Basi wakati huo nikaona ule mama yule alivyogeuka kuwa nyoka, akageuka akatembea akaanza kufuata wale watoto wangu. Lakini akawazunguka akaruka.
Mm.
Wakati namuona anaishiria, akageuka tena, nikaona ameletwa mtoto wa kiume mwingine ambaye ana hali ile ile ya kama ni mgonjwa.
Mm. Sawa.
Sasa alipoletwa pale tena nikabidi tena niiname kumuombea. Akageuka yule mama. Yule mama akawa tena ni mchawi. Kumbe ni yule yule mama bado anakuja.
Mhm. Sawa.
Basi tukaanza kushambuliana. Lakini wakati tunashambuliana akainuka mtoto wangu anaitwa Daniel, alikuwa bado kama miaka miwili.
Sawa.
Akawa amenifuata. Sasa alivyokuwa ananifuata yule mama sasa akageuka akataka aanze kushambulia yule mtoto wangu.
Mm. Mhm.
Nilichokifanya nikamchukua yule mtoto wa kiume nikamweka hapa, nikabaki na mkono mmoja.
Mm.
Wakati anarusha makombola yake na mimi narusha, nakemea.
Sawa.
Yani ninakemea kwa jina la Yesu.
Mm.
Wakati nilipomshinda akapotea. Siku hiyo ikapita.
Mhm.
Lakini siku nyingine akarudi tena kwa hali ile ile, napo nikamshinda.
Ndio.
Basi wakati tunaendelea nikahisi kwamba labda sasa kwa sababu nimeshinda vita hivi vitakuwa yameisha.
Mambo yameisha. Yeah.
Nikaishi kwa amani nikimtegemea sana Mungu, kwa sababu niliona ananipigania na ananitendea mambo makubwa sana.
Mm. Amen.
Sasa wakati huo sasa kulikuwa pale pale nilipokuwa naishi kulikuwa na miti mingi mingi sana.
Mhm.
Sasa ile miti zikatokea ndege fulani, na watu wengi ndio hofu inapokuwepo.
Ndio. Ndege.
Yamkini kuna watu wengi wakisikia ndege moja anaitwa bundi, mtu anaogopa sana.
Ah, sawa. Yeah.
Sasa mimi mchungaji wangu alinijengea ya kuwa wale ndege yoyote ametokana na nani?
Mm. Mm.
Na Mungu.
Ndio.
Kwa wale ndege hawakunipa shida sana, lakini pia walizidi. Basi siku moja nikaamka nikamwambia Mungu, Mungu, kama
Mm.
hawa ndege kama ni kazi ya mikono yako, basi waendelee kulia na kuishi mahali hapa kwa sababu ni ulinzi tosha.
Mm. Mm.
Lakini kama sio kazi ya mikono yako, imeandikwa kama anatokana na mchawi, labda au anatumiwa, maana ni ndege au mchawi anaweza katumia vitu vyovyote.
Mm.
Maana mimi nimeishi na mchawi, najua jinsi anavyoenda.
Sawa. Sawa.
Mchawi anaweza kajibadilisha pia, anaweza kafanya. Hata mume wangu alikuwa anabadilika, hata nyewe anabadilika tu, yule wa kwanza.
Ah, sawa. Yule mganga.
Alikuwa anabadilika, ana uwezo wa kubadilika anavyotaka.
Mm.
Maana siku moja ananisimulia yule mganga, ananisimulia mume wangu huyo mganga kwamba mimi nimepambana na vitu, leo nimekutana na fisi, lakini naona taarifa.
Yeah.
Kwa hiyo tumepambana nao. Kwa hiyo alikuwa ana uwezo, mchawi ana uwezo wa kutumia kitu chochote anachokipenda.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo kwa vile nilikuwa najua, nikamwambia Mungu kama hawa ndege wanatumiwa na kitu chochote kiko nyuma yao, Basi Mungu shughulikie. Maana imeandikwa usimwache mwanamke mchawi akafanya akaishi.
Akaishi. Mm.
Aidha imeandikwa asionekane kwenu mchawi, mganga au msiri anaona anayetabiri kwa uongo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimelisoma ile neno nikalitaja, nikamwambia Mungu kama ni kazi ya mikono na waendelee tu kuishi.
Mm.
Basi baadaye tulikuwa siku moja sasa nilikuwa tena kwenye maombi. Maana mimi napenda maombi.
Ndio.
Napenda sana kwenye maombi kuna majibu.
Amen.
Basi siku moja tena nilikuwa maombi nimefunga siku ya kwanza ile ya tatu. Sasa zile ndege ambazo nimezizoea zimekuwa ndege. Ndege maana wengine walibaki wakabaki wawili.
Sawa.
Wale ndege waliishi kama watoto wa nyumbani. Asubuhi, jioni, mpaka watoto wakienda mama bundi, wakiwaponda hawawezi kuruka pia, wapo tu.
Wapo tu muda wote.
Muda wote mpaka usiku unaingia, wao wapo tu kama nyumbani. Yaani mlango hapa, mti kama wapo ulivyo hivi, wanalia tu.
Yeah.
Sasa mimi sikuwa na shida nao kabisa.
Ah.
Mimi najua aliye upande wangu ana nguvu kuliko wale ndege.
Amen.
Basi tukaendelea siku hiyo. Basi nakumbuka nilikuwa kwenye maombi, niliamka saa 8 za usiku nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nilipomaliza kuomba kama lisali moja nikalala. Saa 11 ilipofika, Mungu akanionyesha, akaletwa ndege mmoja, akatokezea akiwa ananifuata.
Mm.
Yule ndege alipokuwa anakaribia, akawa akajifunua sasa.
Yeah.
Kumbe ni mwanadamu. Sasa alipokuwa anakaribia sasa mimi namshangaa huyu bundi amebadilikaje anakuwa mwanadamu? Basi akatokea mtu akanipa fimbo moja.
Mm.
Alikuwa amevaa mavazi kama meupe hivi, meupe tu, amesimama ni mwanaume.
Yeah.
Akanipa ile fimbo, alikuwa na fimbo mkononi mwake fupi ya chuma.
Yeah. Mm.
Aliponipa ile fimbo, ikabidi niamke nimtandike yule baba.
Sawa.
Sikuomba kabisa.
Okay.
Nilimchapa, nikamchapa, nikamchapa mno, nikamchapa kweli. Nilipomchapa sana alichoka. Alivyochoka akarudia hali ile ya ubundi.
Sawa.
Lakini ile hali ya ubundi alishindwa kupaa.
Ah.
Kwa hiyo alipokuwa ameshindwa kupaa pale, ikabidi sasa mimi nishangae yale maono, akawa ametoka. Alivyotoka asubuhi sasa mimi nilisubiria kwa hamu kwamba ifike asubuhi nikaangalie nini ni kweli nilichokiona.
Ndio. Aha.
Kweli nilipoenda kwenye mti nikamkuta yule ndege amebaki mmoja, mwenzie kishakimbia.
Sawa.
Basi nikajaribu kumponda, nilipomponda kweli hakuweza kuruka, akawa anaburuza yale mabawa yake.
Mm.
Lakini ambacho nilimshukuru Mungu, nikaona Mungu ananipigania. Wale bundi walikufa wote wawili, wakafa wale bundi.
Wawili. Ah, sawa. Mm.
Basi tulivyoendelea kuishi kama muda mchache tu, mwenye nyumba akaniambia, mama, mimi nataka kurudi kwenye nyumba yangu, kwa hiyo unatakiwa kuhama.
Ndio. Yeah. Sawa.
Nakupa tu mwezi wa 12, mimi tarehe 25 nitakuwa niko, kwanza tarehe 1 nitakuwa nimekuja hapa kukarabati hii nyumba. Kwa hiyo tarehe 25 mimi natakiwa niwe kwenye nyumba yangu.
Sawa.
Basi ikabidi tutafute chumba cha kwenda.
Sawa.
Lakini pia nilipotafuta chumba cha kwenda, pia pale nilipopata kile chumba mahali sehemu nyingine, sikujua kwamba naye na tabia gani.
Mm.
Lakini nilimkuta na yule baba ni mganga.
Yeah. Ah. Mhm.
Sasa yule mganga, uganga wake naye alikuwa amejificha. Alikuwa Mromani.
Sawa.
Sasa tulipofika pale, ni kweli alinitia moyo, akasema kwa sababu wewe umeokoka tutakaa salama, maisha yako yako mazuri. Basi nikamwambia hakuna shida, kwa sababu mimi kwa kweli nampenda Mungu.
Mm. Ndio.
Basi tulipofika, lakini sasa kadri nilivyokuwa nimeishi, tulikuwa na mpangaji mmoja tumepanga naye.
Mm.
Nikawa namuuliza, vipi? Mbona hapa watu asubuhi ni wengi sana?
Ndio.
Akaniambia hivi, hapa kwenye nyumba hii ni kwa mganga.
Ah, kwa mganga. Sawa.
Lakini pia kabla hatujahamia kwenye nyumba ile, sasa nilifunga na kuomba, nimeogopa sasa hali ile ya nyumba ile ambayo nilikuwa naishi nayo, kwamba yamkini tunaenda unaishi tu kwenye nyumba labda Mungu na, yani niliogopa kwa sababu kwa hali ile ya ile nyumba ambayo niliishi nayo kwamba kulikuwa na vitu vingi, pia niliona sio nyumba, nikaona ni mwembe mkubwa.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikatamani nikaishi sehemu ambapo kwenye amani.
Mm.
Lakini pia kumbe Mungu alikuwa na kusudi lake lingine tena.
Ndio. Mhm.
Basi nikawa nimefunga siku 3, tumepata chumba kile, tukatafuta.
Mm.
Basi siku ambayo tumehitaji kuhamia, kesho yake kama kesho yake tumefunga mapazia na nini, tumefanya usafi, kesho yake tuhamie.
Yeah.
Lakini binti yangu mdogo sana, alikuwa ni binti wa darasa la 3, anaitwa Dorcas.
Mhm. Ndio.
Yule mtoto aliamka mapema kama saa 11, akaniambia, mama, nimeota Nimeota mama, tunapohamia yule baba ni mganga alafu pia mchawi.
Sawa.
Nikamwambia wewe umejuaje? Mimi mama, Mungu ndo amenionyesha kabisa. Kwa nini? Mimi cha kwanza mama, mimi nilikuwa shuleni asubuhi, lakini marafiki zangu wamenizomea sana. Nikamwambia kwa hiyo sasa wakaniambia kwamba mnapohamia ni kwa mchawi mganga na wanamuogopa sana mahali hapa.
Yeah. Mhm.
Nikamwambia sasa, nikawaza sana sasa tutafanyaje? Kabidi tu niende hivyo hivyo kwa sababu tumemaliza na kulipia na kila kitu kinaendelea, basi tukaenda.
Eh.
Tulivyoenda kweli ni yani siku ya kwanza nilipofika, cha kwanza nilikutana kuna paka wawili wanailizi siku ya kwanza tulipohamia pale asubuhi.
Siku ya kwanza. Mhm.
Sasa wale paka wanatembea tu ili wanailizi wawili.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa nikaa nauliza, hawa mbona paka hawa, kuna mbwa mwingine, wengine wamefungiwa tu humo ndani hawa paka. Sasa nikauliza hawa wana kazi gani? Sasa kilichonishangaza zaidi, nikawa naona kila siku watu asubuhi ni wengi sana pale, ni wengi sana.
Mm.
Vita ikawa kubwa, ukilala, yani ukulala usiku ni vita kubwa sana, ni vita kubwa sana.
Mm. Mhm.
Nikaa namuuliza Mungu, mimi Mungu niliomba siku tatu, lakini mbona hiki kitu ambacho kinaendelea sikielewi?
Ndio.
Basi wakati huo tunaendelea kuomba, yule baba akawa siku moja tuko kwanza kuna mpangaji mwenzangu nikamuuliza, hivi mbona hapa kila siku asubuhi naona ni watu ni wengi sana, kwa nini wanajaa hivi?
Eh. Ehe.
Akaniambia wewe hujui. Nikamwambia mimi sijui. Huyu baba ni mganga. Maana mimi nilijua yamkini yule baba labda ni katibu, maana nimuuliza hivi au serikalini ni mwenyekiti
Ana wadhifa fulani. Mm.
au ni balozi. Maana watu kama wanakuja asubuhi kila siku. Akaniambia hapana, yule baba ni mganga.
Mhm.
Naambia ni mganga Basi tukaanza kuishi sasa.
Ehe.
Basi mimi nilichokifanya sasa, ikabidi niombe ili watu wakati nisiwaone pale.
Eh. Sawa.
Sasa nikafunga maombi, nikamshirikisha mchungaji wangu, akaniambia hilo ni dogo, tuombe.
Mm.
Nikawa nimefunga maombi, nikawa naomba usiku, namuombea, naomba. Kweli zile kulikuwa watu, unajua watu huwezi amini. Katika ulimwengu wa roho watu hawawezi kujua kutambua. Pale kulikuwa kuna pakiwa magari ya samani kwa mganga pale.
Mm. Sawa.
Watu wamejaa, watu wenye heshima, yani mpaka nawaza hivi watu hao hawajagundua siri ya mganga nini? Kwa sababu mimi nimeishi na mganga, najua.
Eh. Ndio.
Maana kulikuwa na wakati tunaisha anasema hivi, sasa hivi nimekoswa mbuzi kabisa za kula au nimekosa kuku za kula.
Ndio.
Kwa wale mwanaume wangu yule mganga alikuwa anaondoka kwenda kutafuta, na kweli atakuja na kuku wengi mpaka amesindikizwa na watu.
Anawachukua kichawi.
Sio kichawi, anadanganywa tu, una shida fulani unatakiwa ulete kuku.
Ah, utapeli.
Anakuja tu anasema kwamba sasa hivi natoka nakuja na kuku au nikitoka nakuja na mbuzi.
Eh, eh.
Sasa nilichokikuta kule kwa yule baba, nikakuta magari mengi sana yamepaki.
Aha.
Nikasema kumbe kweli watu hawajafunguliwa, watu wako kwenye giza, wanahitaji neema ya Mungu sana.
Eh.
Basi nikawa nimeliombea lile, watu wakapungua kweli, wakakata kabisa.
Mm.
Sasa yule baba akaona sijui, kwa sababu wao wana mambo ya kulinyu kila wakati. Kaenda Kigoma akaja na mganga.
Mm. Sawa.
Mimi sikujua sasa anayoyafanya. Usiku tumelala. Ile ilikuwa mapema tu kama saa 3 hivi, saa 3 saa 4.
Mm.
Kwa hiyo nikaona ule mji ukawa kimya, taa zote za nje zikawa zimezimwa.
Sawa.
Sasa leo nikawa nachungulia, sasa nikasema kwa nini leo zimezimwa mapema hizi taa?
Mida ya saa ngapi hiyo?
Saa 2 saa 3.
Mm.
Basi mimi taa yangu ilikuwa switch yake ya ndani ya nje.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikawa nasikia sasa kama vitu vinachimbwa nje, vinachimbwa nje.
Sawa.
Ikabidi nikasema hamna, nikashindwa kukaa mle ndani. Ikabidi nichungulie. Sasa nilipochungulia nikamkuta yule mzee bana anazindika ule mji, uko uchi kabisa.
Mhm. Ah. Sawa. Yuko?
Uchi na watoto wake.
Hajavaa kitu. Sawa.
Kasema sasa hiki ni nini? Kwanza mji wako ulikuwa kama eneo, yani kulikuwa ni miji kama miwili.
Eh.
Amezindika kwake, ametoka amekuja na sisi kwa wapangaji.
Eh.
Na tulikuwa wawili.
Mhm.
Sasa nikawa nawaza huyu baba kwa nini atuzindikie? Nikamchungulia, basi nikawa nasikia tu anachimba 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 anachimba. Yaani mpaka pale kwenye chumba changu mimi nilichopanga akawa amechimbia vitu vyake.
Mm. Ndio.
Kwa kweli sikulala. Nikawa namfuatilia, tunamfuatilia, tunamfuatilia. Kumbe akajua kwamba mimi nafuatiliwa.
Mm. Sawa.
Akawa ameenda akavaa bukta.
Kwa hiyo ulitoka nje au ulikuwa ndani?
Akaja. Kwanza nilikuwa nimefungua dirisha namwangalia.
Mm.
Wakati sasa anavyoendelea kuchimbua hivyo, kuna wakati sasa, wakati mwishoni mwishoni kabisa, akawa amewasha zile taa. Alivyowasha zile taa, akaniambia nimekuona wewe mwanamke, ikabidi nitoke nje.
Yeah.
Akaniambia hivi, wewe si utoke tu nje. Kwa hiyo kwa nini unanichungulia huku ninafanya mambo yangu? Nikawa nimetoka nje, sikumsemesha kweli.
Sawa.
Nikamwambia moyoni mwangu nikawa nasema hivi, sikuogopi, ngoja nitoke nje.
Yeah.
Nikatoka nje, akamalizia mambo yake, alikuwa na panga lake na nini vitu. Yaani pale amegeuka sasa. Yeye amebadilika, amekuwa mkali.
Sawa.
Ananoa panga lake, naweza nikafanya chochote. Na mimi nimemwona tu, akasimama pale akafoka foka akaenda kulala.
Sawa.
Kwanza sasa nikaanza kuwaza, tunaishije haya mazingira? Nikawa namsihi Mungu wangu, Mungu wangu, nifanyeje? Mimi haya maisha siwezi kuyaishi.
Sawa.
Basi nikalala. Pale kule kulikuwa na tabia ya kukosa maji. Kwa hiyo pale nyumbani kulikuwa na bomba. Kwa bahati nzuri na nzuri kabisa niliyoipenda nikapata kibali. Siku hiyo saa 8 maji yakatoka za usiku.
Sawa.
Sasa tulikuwa tuna wapangaji wengi zaidi ya vyumba 10. Na kwa hiyo pale bomba ni moja tulikuwa tunapata tunachota na yeye peke yake yuko. Sasa tulivyokuwa tumelala akaja kuniamsha, njoo chote, mkali sasa. Njoo chote maji. Nikaamka, nikampitia na mwenzangu akaniambia, yeye alikuwa ni muoga sana.
Yeah.
Anasema mimi siwezi kabisa. Mama Dorika naomba unyamaze. Nikamwambia kwani shida ni nini? Wewe unamuogopa huyu baba? Amebeba maisha yako. Aliyebeba maisha yetu ni Mungu. Nikamwambia mimi sijafundishwa kumwogopa mwanadamu. Mimi namuogopa mtu mmoja tu, neno la Mungu linaposema kwamba muogopeni yule anayefisha roho. Kwa hiyo huyu mtu mimi siwezi kumwogopa, na huyu naye anahitaji neema.
Ndio.
Maana mimi siwezi nikamwogopa kwa mpaka sasa hivi mganga siwezi kumwogopa kwa sababu niliishi na mganga, najua mbinu zake.
Ndio.
Muda mwingine ni utisho, hakuna hata neema.
Sawa.
Yaani ukienda kwa mganga nilivyoishi naye, mimi nilijifunza vitu vingi nilivyokuja kuokoka. Nikajifunza kwamba mganga, asili ya mganga ni muongo.
Uongo.
Muongo. Kwa sababu alikuwa na wewe fikiria. Ni kwa nini huyu mganga anakuja kwako? Anakupigia ramli, anakuambia yeye anaweza kutatua maisha yako, si ndio? Shida zako. Hamuui.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo yule mganga anapokuja kwako anakuambia nipe vitu fulani vya kukumalizia shida zako. Anaenda anavipeleka kwake. Ina maana kwa yeye anabeba dhambi za watu wangapi? Na kwa nini asiwa anatupa? Kwa hiyo nikawa namtia moyo yule mwenzangu, nikamwambia usiogope. Akaniambia umevuruga kabisa. Nikamwambia sijavuruga, wewe twende tu. Sasa tukaenda pale tukaanza kuchota yale maji. Tulipokuja kuchota maji, alikuwa anagomba yule mzee. Mimi sitapenda kabisa. Wewe ni mtu gani? Yaani sijawahi wewe mwanamke, sijawahi kutawaliwa na mwanamke. Na mimi sasa simjali, hajaniuliza kitu chochote.
Ndio.
Wakati tunaendelea kuchota anagomba pale, amekaa kwenye kiti. Kulikuwa na coach fulani akaniita. Wewe Madolika, kwa nini uliniangalia mimi nafanya mambo yangu? Nikamwambia kwanza nilikushangaa. Nikamwambia nilikushangaa. Kwa nini? Nikamwambia kwanza nilipokuja kwako hukuniambia kwamba wewe ni mganga. Cha pili uliniambia wewe umeokoka, wewe ni Mromani. Kwa hiyo sasa ulichokuwa unakifanya kinyume na mambo ulionitamkia nilishangaa. Nikakuona. Afu kwanza ambacho kingine nikwambie tu kwamba mimi nimeokoka, wewe unazindika miji. Kwa hiyo ina maana Mungu wangu na Mungu wako haviwezi vikaingiliana. Akaniambia wewe si uko kwenye mima yangu ninaweza kufanya chochote. Hapana, mimi chumba kile nimekilipia, ni cha kwangu. Kwa hiyo nina madaraka yangu na maamuzi yangu. Ungeniuliza kwamba mimi nataka nini. Alafu pia mimi Mungu wako namleta kwangu, mimi anisaidie kwa sababu sijui ana mipaka ipi na misingi ipi.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa na mabishano, watu wakawa wananikanyaga. Watu wengi sasa, kwanza wengine wanatetemeka, wanajua mimi nitazulika. Yule baba ni hatari. Wakawa watu wanatetemeka, wanasema, wengine wananikanyaga, wananiambia usiongee. Nikamwambia sasa, kwanza nikamwambia hivi, sasa nikusaidie kitu kimoja. Umechukua sana hela za watu za uongo. Unatakiwa uachilie hapo hapo. Unatakiwa uishi katika njia za Bwana. Utubu. Hivi wewe ni nani? Nikamwambia kwanza tena nikupe lingine. Mganga huyo. Ni baba mzi, ni afu limejaa baba. Na mimi ni mwembamba kama unavyoniona hivi. Hasa baba kaniambia kwamba hivi wewe unajiaminije? Nikamwambia namwamini Yesu, ninajiamini kwa sababu niliye naye ana nguvu zaidi ya wewe. Akaniambia hivi wewe unanijua? Nikamwambia nakujua, sina kuona. Alafu zaidi sana nimekujua jinsi unavyofanya. Unavyoenenda, unavyoishi maisha yako, kumbe na ya utapeli.
Ndio.
Ambia yani wewe, akaniambia hivi, sasa wewe sikutaki kwangu, naomba ondoke.
Yeah.
Nikamwambia sasa ngoja tu nikupe jambo lingine. Nikitoka mtu yote akija kwako mwambie kazi yako.
Mm.
Mwambie mimi ni mganga naagua watu.
Mm.
Ili kusudi akija kwako msiwe na kelele.
Sawa.
Mimi nimepanga na walokole wengi. Nikamwambia mlokole uliyepanga naye sijui aliyekuwa na mwabudu Mungu wake.
Mm.
Lakini mimi sio kama unavyofikiria. Kwa hiyo mimi siishi kwa utapeli namna hii.
Ndio. Mm.
Basi tukaishi na yule mganga tukaendelea, ikawa ni bifu kubwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo akawa anakuja kwangu mara nyingi, alikuwa na paka, paka wakaanza vita na mimi. Paka wale walikuwa sio paka, ni chui.
Mhm.
Walikuwa tunapambana nao sana. Siku moja nikamwambia mchungaji, mchungaji uje unitembelee. Wakaja wachungaji pale, nikamuonyesha na wale paka, akaniambia hakika huyu paka anakufa.
Mhm.
Nikamwambia mimi ninajua lazima hawa paka wafe.
Wafe.
Basi siku kweli nikaendelea na maombi, Mungu aliyonitenda, yani nasimulia mambo aliyotenda, anayotenda maishani mwangu, Mungu anavyonipigania.
Mm. Amen.
Kwa hiyo mimi hata mahali ninapoishi mimi kwa kweli mchawi mimi hawezi kuniloga.
Wasogei.
Hasogei.
Mm.
Hata watoto wangu mimi hawezi kuwaloga hata siku moja.
Mm. Siku moja. Amen, amen.
Maana hata kama jambo mimi Mungu alichonipa neema nachomshukuru, jambo kabla halijatokea lazima nilione.
Mm.
Mimi neema aliyonipa Mungu, hata wewe, hata mtu yoyote nikiishi naye lazima niishi, nijue maisha yake.
Sawa.
Lazima nijue maisha.
Ya rohoni.
Yaani hata mtu tu akija kwangu akasema kwamba akakaa kwangu tukaishi kama mtu wa nyumbani kwangu, lazima nijue maisha yake.
Mm. Ya. Ah, Mungu atakwambia.
Lazima nionyeshe kwamba huyu mtu yuko hivi na hivi, na nijue anaishije.
Ndio.
Kwa hiyo baba tulivyokuwa tunaishi sasa, ile vita ikawa vita kubwa sana.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu, yule paka alikufa.
Ah, alikufa. Okay.
Mmoja kwanza.
Yeah.
Alivyokufa yule baba alisala sana.
Mm.
Alipambana, akanifuata, akaniambia kuna mtu anacheza mchezo na mimi. Lakini siku ile ya nani ya ugomvi wa kubishana, kuona nimemkuta anazindika, anasema ni anamfundisha.
Mm.
Aliniambia jambo hili.
Mm.
Akaniambia hivi, naomba nikupambanishe.
Mm.
Nataka tumpambanishe Mungu wako naye muabudu na wewe.
Aha.
Nikamwambia umechelewa.
Mm.
Akaniambia unajiamini? Nikamwambia najiamini. Akamwambia hivi, usije ukanilaumu siku nyingine.
Mm.
Nikamwambia sitakulaumu kwa lolote, lakini nawe usije ukanilaumu.
Ndio.
Kwa sababu mimi, afu kwanza nikupe na shina na mtu anayenisababisha nilinge kwa ajili yake, nionekane nina nguvu kwa ajili yake.
Ndio.
Sasa nikwambie, yupo Yesu tu aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
Mm.
Ukiloga mimi utajisumbua, anzia kwanza lile shina.
Mhm.
Uwezi ukakata mtu kapulua, maana mimi kama ni matawi.
Mm.
Kama ni matawi. Kama ni matawi. Kwa hiyo ili ule mtu ukiupululia utazidi kufanyaje? Kuchipuka.
Ndio.
Ukitaka uue sana, anzia lile shina.
Shina. Ah.
Kwa hiyo mimi nikwambie tu anayenipa kiburi ni Yesu.
Mm.
Kwa hiyo fanya sasa hivyo. Akaniambia sasa wewe nakupa siku chache tu.
Mhm.
Nikamwambia hakuna shida. Kwa hiyo mwenye nyumba huyo.
Baba mwenye nyumba huyo. Mm.
Sasa tulivyokuwa tumeishi, tulivyoishi paka waka akafa. Alivyokufa alikasirika sana.
Aha.
Akanifuata akaniambia hivyo, huko na mtu hapa anacheza mchezo mbaya sana. Nikamcheka tu. Nikasema huo mchezo ndio unaoendelea.
Na.
Tukaendelea. Mwingine tena akafa.